Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wanadamu hutoka tukaenda tukatafuta maisha yetu katika njia mbalimbali, lakini pia wanadamu hutoa pesa zetu kwa ajili ya kununua vitu vya aina mbalimbali kuja kupamba katika majumba yetu, lakini pia twatoa pesa zetu kwa ajili ya kutaka kufanya mambo mbalimbali ambayo yote haya yatakuwa ni ya kufurahisha nafsi zetu. Kama Waislamu, yote haya inabidi tuyatafakari. Tunapotaka kufanya kazi, tujiulize, kazi hii ni halali katika Uislamu? Tunapotaka kuweka mapambo katika majumba yetu, tujue kwamba mapambo haya yanaruhusiwa kuwekwa katika majumba. Tunapotaka kufanya jambo, lazima tulifahamu jambo hili linakubalika katika Uislamu. Katika hadithi al-Qudsi, hadithi al-Qudsi maanake ni hadithi, ni maneno yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, waman adhlam mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, ni yupi aliyedhalimu zaidi kuliko yule ambaye amekwenda kuumba, amekwenda kutengeneza vile vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba au akavitengeneza kwa kuvitia roho. Falyakhluqu dharra, basi mtu huyu aumbe mdudu chungu kama yeye ni hodari wa kutengeneza, au liyakhluqu habba, au atengeneze punje kama yeye ni hodari wa kutengeneza, au shairatun, au tembe zile za ngano, za mchele. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi yenye maonyo makali sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale wenye kuchonga au wenye kuchora vitu ambavyo vina roho. Baadhi ya watu ni shughuli zao hasa kuchonga vinyago. Mtu anachonga picha za Wamasai, mtu anachonga masanamu, mtu anachonga picha za tembo, mtu anachonga vitu vya aina mbalimbali vyenye roho, wanyama na wanadamu. Na wengine wanachora katika mapicha. Na kwa bahati mbaya wako wanaokwenda kununua kwa hawa wakaweka kwenye maduka yao eti kwa kisingizio cha kuwauzia watalii. Mtu anauza masanamu ya Masai, masanamu ya simba, masanamu ya twiga, anafanya ni biashara hii. Na wengine wakaweka mapicha yamechorwa mapicha ya Wamasai, mapicha ya wanyama na kama hivi. Hii katika Uislamu haikubaliki. Muislamu haruhusiwi kuchonga au kuuza, kufanya biashara ya vitu vyenye roho. Fanya biashara picha za maua, masanamu ya miti, hii sawa, lakini sio vitu vyenye roho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama we ni hodari ya kuyafanyao, basi we tengeneza mdudu chungu yule, tengeneze yule. Kama we ni hodari, basi tengeneza punje ile kama ya mtama, ya maharage, ya choroko, ya ngano, tengeneza ile. Kwa hivyo tuchukue tahadhari ya kufanya biashara za namna hii, tuchukue tahadhari ya kupamba majumbani kwetu. Ukaenda ukaona picha ya Masai, picha ya simba, picha ya twiga au sanamu, ukalinunua ukalileta nyumbani kwako, wajapamba nyumba yako. Haya ni makosa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kuwa wachongaji wa vitu vyenye roho au wauzaji wa vitu hivi au wenye kuvinunua tukaja tukavipamba katika majumba yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.